Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea jinsi ya kushona gauni. Gauni hili ni simple jamani, kama mnavyoliona. Gauni la mtoto wa miezi 3 mpaka miezi 8 anakwenda kuvaa hili gauni. Kwa leo nakwenda kujifunza kama unavyoliona hapo. Fatana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza hili gauni. Kuna kiatu chake hapa, pia kuna kofia. Kwa hiyo jifunze hapo. Kama unavyoliona hili gauni. Nimechanganya rangi mbili. Huku ni nyuma, japo sijaweka bado vifungo. Kwa hiyo fatana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Mimi nakwenda kushonea uzi huu hapa, unaitwa Alize. Huu uzi unatoka Uturuki. Uzi huu ni mzuri, ni cotton pure laini. Unaweza kushonea uzi aina yoyote, lakini mimi nimependa kushonea uzi unaitwa Alize kwa sababu uzi ni mnene. Huu nimeshonea ni Robin kutoka Kenya. Kwa sasa nakwenda kushonea uzi wa Alize. Nakwenda kuanza. Nakwenda kuanza, kwa hiyo fatana na mimi hapo. Kwanza subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Nakwenda kuanza hapa juu. Hili ni gauni la mtoto wa miezi 3 mpaka miezi 6. Kwa hiyo nakwenda kuanza ila raundi ya huku juu. Kwa wale wasiojua, gauni la mtoto wa miezi 3 mpaka miezi 6 mpaka 8 anavaa raundi huku juu inakuwa ni ngapi? Lazima uende kwa mahesabu, usishone tu ili mradi. Kwa hiyo nakwenda kuanza chaini 120. Ndiyo gauni anavaa mtoto wa miezi 3 mpaka miezi 8 hadi 10 kutokana na mwili wa mtoto. Chaini inatakiwa iwe 120. 80, 3, 4, 5, 8, 9, 90, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Haya, hizi chaini imetimia 120. Kwa hiyo nakwenda kuanza, lazima uende kwa mahesabu. Nakwenda kuanza jamani, nakwenda kuanza namna hii. Ili gauni tutalishona, utazame mpaka mwanzo mpaka mwisho. 3, yaani hata hapa tunaenda kwa mahesabu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12, 13, 14, 15. Ukishafika hapa 15, si unaona kwa makini au nikusogezee kidogo? Ukishafika 15 hapa, yaani umeanza hapa mpaka hapa 15, unakwenda kurudia hapo hapo mbili, then unashona mikufu miwili, unarudia tena pale pale moja, mbili, unakuja unashona 30. Unaanza na 15 unakuja 30. Yaani 15 ndo hii huku nyuma inaishia hapa. Hii raundi hapa inakuja inafika kutoka hapa mpaka hapa ni 30. 30, narudia tena 30. Kwa hiyo nakwenda kuhesabu 30. Haya, kama nilivyosema mwanzo hapa nimeanza na 15, nikaweka nikatumbukiza mara nne, nimekuja hapa 30, kutoka hapa mpaka hapa 30. Raundi inayofuata tena kutoka hapa mpaka hapa 30. Hakikisha unavyoshona, ngoja nikuonyeshe vizuri. Kutoka tena hapa mpaka hapa 30. Kwa hiyo ukikunja namna hii itokee hivi. Unaona inavyotokea mimi? Itokee kama unavyoona hivi. Pembe nne. Ukiona haijatokea pembe nne ujue umekosea. Kwa hiyo unaanza hapa 15, utakuja hapa mpaka hapa 30, utakuja tena utashona 30. Ukishona 30 unatumbukiza mara mbili, afu mikufu miwili unatumbukiza tena mara mbili. Utakuja tena hapa mpaka hapa 30, hapa mpaka hapa unamalizia 15, ambayo ndio hii raundi hapa juu, raundi hapa juu, ambayo hata ukikunja inakuwa hivi. Huku ni nyuma huku. Kwa nakwenda kuendelea. Nakwenda kuendelea jamani, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe kila video inayokuja utakuwa wa kwanza kuiona. Jamani, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, share kwa wengine. Moja, mbili, tatu. Unageuka namna hii. Usiunganishe, huu mkanda unakuwa kama ulivyo, uache hivi hivi. Ukishageuka unaanza kurudi hivi. Unashona kama kawaida. Unashona kama kawaida. Yaani unaenda nao kama kawaida. Usipunguze wala usiongeze. Fata mstari, fata maelezo. Naendelea kupiga kelele na neno lililoandikwa subscribe. Na pia video usiishie njiani, utaweza kujifunza vitu vizuri. Sikiliza, angalia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza vitu vizuri. Ukifika hapa unatumbukiza hapa moja, mbili, kama ilivyokuwa mwanzo. Unaona? Unakuja moja, mbili, mikufu miwili, unarudia tena pale pale moja, mbili, ili kutengeneza pembe. Si unaona, mnanielewa? Ili pembe iwe vizuri. Na huku sasa unaendelea kama kawaida. Unaendelea kama kawaida. Naona eh? Ambao tunakwenda kutafuta mistari hii hapa. Hii hapa. Hii hapa mpaka hapa. Sasa hii nayo kwenda Ni ya kuishia hapa mpaka kwenye mkono. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ni wewe ukubwa unaotaka. Ukiweka mitano, ukiweka sita, isizidi zaidi ya isifike 10, mkono utafika hapa. Kwa hiyo unatakiwa ucheze 1, 2, 3, 4, 5, 6 au 7 mwisho, au 5 ukitaka kupunguza, au 3. Lakini usipunguze sana au ukaongeza sana. Gauni itakuwa halina show nzuri. Kwa hiyo tunaendelea. Hii raundi niko raundi ya 6 kama mnavyoiona, ambayo ndio hii hapa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nakwenda kuelekeza jinsi ya kukunja hapa mpaka hapa. Kwa hapa nakwenda kumalizia raundi ya 6. Namalizia raundi ya 6. Hii raundi ya 6 nakwenda kuimalizia. Subscribe jamani, kisha bonyeza alama ya kengele. Kila video inakuja utakuwa wa kwanza kuiona. Please, please, please. Nakwenda kuelekeza sasa kuunganisha. Namalizia hapa, nakwenda kuelekeza jinsi ya kuunganisha ili kupata mkono. Huu ni mkono na shingo. Kwa hiyo tazama kwa makini ili uweze kujifunza. Nimefika mwisho hapa. Haya. Unaona kama nilivyoelekeza mwanzo, natakiwa ziwe pembe nne kama nilivyoelekeza mwanzo. Kwa hiyo nakwenda kuunganisha jamani. Unaona? Ngoja niwawekee vizuri ili muone. Kama nilivyoelekeza mwanzo, natakiwa zitoke hivi pembe nne hivi. Nafikiri mmeiona eh? Mmeiona inavyokuwa? Metazama kwa makini. Haya sasa, naanza 3 kama kawaida, narudi pale 1, 2, 3, naendelea kama kawaida. Inaelekeza jinsi ya kuunganisha.
Naelekeza jinsi ya kuunganisha hapa. Samahani kama watu hawaelewi, mkono wangu unaenda taratibu. Haya, nimefika hapa kwenye kiungo. Ukifika hapa unatumbukiza mara mbili kama kawaida, kisha na moja, mbili, mikufu 15, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kuna moja, kuna mbili, tatu, kuna nne, kuna tano. Kisha shona mikufu 15, unachukua pembe inayofuata. Hii pembe inayofuata unakwenda tena kutumbukiza mara mbili. Umeona? Sasa hii ndio inaenda kutengenezea hivi mkono. Huu ni mkono jamani. Na kwenda kuendelea kama kawaida mbele. Ukitoka hapa lazima hapa uparuke, hutakiwi kuendelea. Kwa hiyo naendelea kama kawaida. Naendelea kama kawaida. Naendelea kama kawaida hapa. Jamani, subscribe, subscribe please. Haya ni mafunzo ujasiriamali huu. Unajifunza vitu vizuri. Hapa naelekeza jinsi ya kuunganisha. Nakwenda kuunganisha raundi ya pili. Hii ni simple jamani, hata sio kazi. Tazama kwa makini hapo, nakwenda kujifunza vizuri jamani wapendwa. Subscribe, bonyeza alama ya kengele. Huu ni wimbo jamani, nitaendelea kuimba mpaka msubscribe hapo. Kimaliza hapa utajifunza jinsi ya kuunganisha sasa chini kwenye kiuno. Subscribe, subscribe. Na kwenda kuunganisha mkono wa pili. Mkono wa pili. Haya, nimefika hapa. Umepaona hapa? Nakwenda kutumbukiza tena mara mbili. Mbili. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hii 15 sio lazima uweke hivi. Unaweza ukazidisha ukitaka mkono mkubwa, unaweza ukazidisha, au ukitaka mdogo unaweza ukapunguza. Ila ikiwa 15 ndio inapendeza zaidi. Kitoka hapa nakuja tena naruka kama nilivyoruka mwanzo ule mkono wa kwanza. Na kwenda kutumbukiza tena.
Ukishona hivi huu mkono hautakiwi ukae hivi, unatakiwa ukae hivi kulia kwako, yani kutazame wewe. Ina maana ukigeukia kule umekosea. Hapa nakwenda kumalizia. Tazama kwa makini. Hapa nakwenda kumalizia huu mkono mwisho, afu nakwenda kuunganisha mgongoni. Kitoka hapa nakwenda kuunganisha. Hakikisha mwisho umeenda mpaka umelevo hivi, isipinde hata kidogo. Sasa hapa nakwenda kuunganisha. Unaona inavyotakiwa kuwa. Umeona mkono wetu, nakwenda kuunganisha huku mgongoni. Hapa hutakiwi kuweka mkufu, unachukua tu hiki cha mwisho unakiunganisha hivi, unaunganisha hapa, unaona? Alafu ndo unaanza tena mkufu mitatu ukishaunganisha. Sasa hapa naendelea kama kawaida. Jamani, usisahau kusubscribe, eh? Bonyeza alama ya kengele, share, like, comment, watu waweze kujifunza vitu vizuri. Umeona nilivyounganisha? Huko ni nyuma, na ukishona lazima ikae hivi hivi. Hii ndio mikono hii. Unaona inavyokuwa, haijapishana wala haijazidi. Unaona? Kwa hiyo tunakwenda hapa chini, tunakwenda kuendelea hapa. Sasa nimemaliza raundi ya chini ambayo ndio hii hapa. Raundi zote zimeisha. Hii raundi ndio hii hapa. Kwa hiyo nakuja ya chini huku. Naanza huku ambayo hii hapa. Nakwenda kuweka rangi nyingine. Gauni sio mpaka uchanganye rangi. Hata ukiweka tofauti, ukiweka rangi moja sio mbaya. Nakwenda kuanzia pale pale nilipoishia pale. Nakwenda kuunganisha yani. Subscribe jamani. Moja, mbili. Unaona huu ushonaji huu? Naruka moja. Moja. Alafu nashona mkufu mmoja, mbili. Naruka kimoja na kwenda. Naweka mkufu mbili. Unaona? Kwenda hivi usiweke mkufu. Ruka kimoja kama hivi. Unaruka moja moja moja. Moja, afu naweka mkufu mbili. Moja, mbili.
Unaona ninavyokwenda, naruka moja. Sasa huku ni chini, ndio maana nimependa kuchanganya hii rangi. Usibananishe sana, linaweza likajaa sana mpaka lisivutie. Yaani hii unaenda nayo moja kwa moja mpaka mwisho, usibadilishe mfumo. Yaani unaenda nayo moja kwa moja mpaka mwisho, mpaka utakapomaliza gauni. Staili ni hii hii moja. Jamani, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele. Unaona inavyotokea gauni linapendeza, linavutia. Unaona, tunaendelea. Kwa hiyo hii unaenda nayo mpaka mwisho, mpaka gauni litakavyoisha. Utaangalia urefu unaotaka. Jamani, subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele. Uzi naotumia unaitwa Alize, sio wa Kenya kama tuliozoea Robin. Huu unaitwa Alize. Hii unaenda nao mpaka mwisho. Unaona ilivyotokea. Unaenda kuangalia ukubwa unaotaka na urefu unaotaka. Hapa nitakwenda kuweka vifungo. Asanteni kwa kunisikiliza. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.